Msimamo sasa ulivyo na mpinzani karata yake dhidi ya Mashujaa, kwa namna mwenendo wa kikosi na mwenendo wa ligi, unaionaje hii mechi?
Mashujaa na Vyamba Mkupe, hiyo haina tofauti. Mohamed kumuita Mudi.
Tena na hawa pia ni ndugu, ni timu ya jeshi.
Timu ya jeshi sio wamezaminiwa. Yaani ukishakubali tu kukaa kwenye nyumba yangu mimi ambaye mimi ni bwaga bwaga, mimi lazima na wewe nikutapeli tu. Si umekubali kukaa nyumba ya tapeli, unakosaje kutapeliwa? Kwa hiyo wameshakubali kuingia nyumba ya tapeli, ila labda kutokana na kanzia iliyotokea kwenye mechi ya hawa ndugu zao hapo, sawa, Abdalla kumuita Dula ya KMC, inawezekana wakaanza kufumbua macho na masikio kusikiliza zile zilizotokea, wanaweza wakakaza, kwa sababu nao hawapo sehemu nzuri, sababu ni wakati wa kulala salama huu. Ukilala vibaya utamkia baharini. Kwa hiyo wakilala vibaya maana wanashuka daraja, kupanda ligi kuu sio masiala brother. Kwa hiyo naamini inawezekana wakabadilika wakakaza. Wakikaza Mashujaa anapata matokeo ya game vizuri tu. Sasa hivi humu timu hamna. Hii sio timu ya mpira sasa hivi, timu ya vibao kata. Kwenye kibao kata utawakuta, sio kwenye mpira. Mtu siku tatu hajafanya mazoezi anaenda kwenye mechi.
Mnandi bana, nayaona wai, hebu tumzungumzie Mkemia Elie Mpanzu, umemuonaje wewe katika mechi alizocheza?
Ile ni antena. Ile ni antena, lakini Simba yenyewe ni wifi ya nchi. Unaona ile inaleta mawasiliano kwenye nchi. Lakini tukizungumzia Simba ni wifi ya nchi. Yaani muda wote tu wewe unawasha tu, unabonyeza pale nini, unaweka zile nini tunasema password za nchi, shughuli imeisha.
Ina connect.
Unaingia mtandaoni, maisha yanaendelea. Uweki bando lako, unatumia bando la nchi, na nchi yenyewe maana ni Simba Sports kwenye swala la football. Na sasa hivi kuiona Simba kokote ilipo tu, sababu sisi na password zetu zipo tu. Ukiona tu logo ya Simba password umeiona. Kiweka tu majina yale herufi 4 zile pale ama 5, shughuli imeisha. Unaangalia vitu vyote vipo ulimwenguni, unaangalia kupitia mnyama Simba. Kwa hiyo naamini mechi ya Mashujaa na hawa jamaa kama watakaza, sisi mechi ya tarehe 8 ndio tunatangaza ubingwa. Kwa sababu tarehe 24 huyu mwamba anafungwa kama tarehe ilivyo. Unatoa tu ile mbili, lakini namba ya mwisho ndio goli za Azam. Sawa,
Azamu hawa ambao wanafungwa hadi na Pamba.
Sasa Azam anafungwa mpaka Pamba. Pamba ni kitu chepesi, yani hakina kitu ndani. Sasa Pamba anakufunga. Simba je, wao walitutoa hapo wakatupeleka Zanzibar, akasema kule ndio nyumbani kwao. Sawa, makao makuu ya Wapemba si ndio Zanzibar? Kilitokea nini? So amekula chuma mtungi kule. Mtu kaenda na msuli kutuzi yake eti tumafunga ile Tripoli au Arabu wa mchongo. Msuli umemwanguka, alifika bandarini tukamvisha msuli wa Simba. Hashimu Ibwe. Tulimvisha msuli wa Simba pale. Kumwonyesha kumbe alikuwepo, nakumbuka wewe. Alivaa vizuri tu pale. Sasa ile ndio maana halisi ya ubaya ubora. Yaani ukitaka kutuzi yake sisi tunakukandamiza. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 24 yale ni mazoezi ya kuelekea Cairo.
Ndio.
Na ndio maana walivyoona kwenye draw Al Masry wamekutana na domo la mamba, wakasema pale pale sisi tayari tushapotea. Yaani washachimbiwa kaburi, sasa hizi wanasubiri kufikiwa.
Wameisha.
Shughuli imeisha. Yaani kama draft, fundi wa draft haumizi kitu, anatumia formula tu. Ukisukuma kete moja anakuambia panga limeisha hilo. Kwa hiyo sasa Al Masry hawamo. Yaani sasa tunaangalia kituo kinachofuata. Semi final Simba tayari. Mpaka sasa. Sasa tunaangalia final.
Kwa nini unamdogosha sana Al Masry na ni timu dume kama ambavyo ulizungumza mwanzo?
Tunajua tu Mwarabu ni Mwarabu tu. Hawezi kuwa mtu tofauti na Mwarabu. Lakini sisi tunajua kucheza na Waarabu. Na kwa mara ya kwanza toka Simba tuanze kukutana na Waarabu, huu ndio msimu pekee tumecheza na Waarabu wengi kuliko msimu wowote. Na tutaenda kuchukua ubingwa dhidi ya Mwarabu. Tumeanza na Mwarabu na tutamaliza na Mwarabu. Yaani sisi mpaka tunakuwa mabingwa tunapiga Waarabu watano. Tunaweka rekodi ya kipekee katika bara la Afrika. Wao wenyewe wanajua, na ndio maana kwenye draw wakatukwepesha kwepesha kutugongesha na huyu. Mara kibao kwenye draw za CAF Simba lazima awe mtu wa kwanza, kinachofunguliwa kigololi Simba. Lakini msimu huu umeona Simba kawekwa mwisho, wana maana. Ili wakwepeshe kwepeshe wakamkutanisha tena na Mwarabu. Sababu angekopesha angemkutanisha na ule South Africa au Asekimos. Wanajua humo Simba anapita humo. Yaani hiyo inakuwa njia ya fungo inakuwa nyeupe. Wakatupeleka kule. Sasa kule kwenyewe ndio kweupe zaidi. Yaani sisi Waarabu tuna kodi nao. Waarabu sio tuna kodi nao. Mimi finali yangu nimecheza na Al Hilal Tripoli. Sijawahi kuiona mechi yote ngumu katika mechi tulizocheza hivi. Sawa? Tumecheza mechi 8 za makundi 6 na ile hatua awali mechi 2. Si ndio? Mechi 8. Mechi ngumu zile mbili tu, home and away. Libya na hapa Benjamin Mkapa. Timu gani imekuja na masteward zaidi ya Al Hilal Tripoli?
Ilikuwa mechi ngumu.
Si ndio mechi ngumu mpaka mtu anakuja na steward wa Mlinde. Au Constantino amekuja na steward. Au Flash kutoka Tunisia amekuja na steward. Amekuja hapa amechezea vizuri. Bravo amekuja na steward.
Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi ni timu bora Afrika na timu bora Afrika Mashariki. Sasa hizi draw inachezeshwa, wenzetu wamevaa nepe, wamekaa kwenye gorofa lao la mchongo la ulisi pale wanaangalia draw. Kwenye gorofa lao lile la ulisi wamekaa na bambinu zao wanaangalia draw. Wakubwa wanavyochezesha draw. Watoto wote wamevaa bambinu wamekaa kwenye gorofa. Kelele kisa wamecheza fainali. Wewe toka uzaliwe timu imekamilisha inakaribia karne. Na juzi wamehitimisha miaka 90, umecheza fainali moja. Miaka 90 ya timu, fainali moja unapiga kelele. Kwenye mpira kuna hatua za kupita, sio kurupukurupu fainali. Yaani unaweza usicheze fainali lakini ukawa na thamani. Sisi tumeishia robo klabu bingwa, wao wamecheza fainali ya shirikisho. Lakini kwenye renki zile nafasi ya 7, wao nafasi ya 17. Nafasi 10 tumewazidi. Sasa wewe umefaulu darasani ulifeli. Na medali umevaa. Na zile medali si ningetupa. Kwa hiyo kuzungumzia timu ya mpira Tanzania lazima uhitaji Simba Sports. Maana ndio iliyokuwepo sasa hizi. Hakuna timu nyingine yoyote. Tunatamba, tunawakilisha taifa. Na mwaka huu naamini. Yaani naamini kwa sababu kabla ya uchaguzi wa nchi, sawa, mwezi wa 10. Kabla ya uchaguzi wa nchi mwezi wa 10, sasa kombe la Afrika lishatua hapa. Kwa hiyo kutakuwa na likizo mbili. Tutaanza likizo ya Simba kwa ajili ya ubingwa wa Afrika, alafu itafuata likizo ya kupiga kura, kuchagua viongozi wa nchi.
Yaani mkileta ubingwa kutakuwa na likizo.
Msimu kuna likizo hizi? Kutakuwa na likizo hapa, watoto hawaendi shule mwezi mzima. Watabaki tu kusoma tu nyumbani tu, watasoma tuition nyumbani. Hakuna kwenda shule. Sherehe kubwa toka nchi ipate uhuru bado tujaleta ubingwa wa Afrika. Watu wamepewa ndege ya nchi hapa, imeenda pale na kunywa maji, imerudi na mikufu na imeenda Ikulu. Sisi hatutaki kuleta mikufu, sisi tunataka ubingwa. Hatuwezi kwenda Ikulu kupeleka mikufu. Mikufu kwenye sonara zetu ipo kibao. Hata sasa hivi ukiingia hapo kati unapata mkufu unarudi nao safi, mkali kama ule, pengine zaidi ya ule. Wewe utapeleka Ikulu ule? Na ndege ya nchi imeondoka kule kupoteza muda. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kama watu waliangukiwa na nyaya za umeme Vingunguti kumtoa bingwa mtetezi. Yaani sio kuchukua, kumtoa tu Zamalek. Watu wameangukiwa na nyaya za umeme Vingunguti, tunapata uwanja Benjamin Mkapa. Je, tukichukua kombe tutapata nini? Kumtoa bingwa mtetezi na hatukwenda mbele zaidi. Tulishia tu kwenye makundi hapo tukarudi. Lakini tumepata uwanja Benjamin Mkapa. Je, jiulize tukichukua ubingwa tutapata nini? Jiulize tu wewe tutapata nini? Maana kuna jambo kubwa litafanyika kwenye taifa hili baada ya Simba kuwa bingwa Afrika.
Ubingwa unakuja.
Ubingwa unakuja. Meshi nimekwambia nishaoteshwa na rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, si ndio yeye katoa kauli kwamba timu ya kwanza kuleta ubingwa hapa Afrika ni Simba. Yule hajapotoka, yule kuna kitu kakiona. Kwani ukizungumzia timu iliyocheza fainali katika ardhi ya Tanzania timu gani? Hawajacheza fainali hao. Hao wamecheza fagia uwanja wa fainali. Uliona kombe pale? Ile mechi na USM Alger uliona kombe pale uwanjani?
Kwa nini sasa alikuwa?
Ile ndio maana nimekwambia ilikuwa fagia uwanja fainali. Fainali kombe uwanjani. Sisi fagia uwanja fainali tulicheza huko nje. Sawa? Ivory Coast. Fainali tulicheza pale uwanja wa Uhuru, Mwali yuko pale analindwa pale. Mwali kabebewa pale anaondoka, anapanda ndege anaondoka. Kwa hiyo kwenye ardhi ya Tanzania fainali tumecheza Simba Sports tu. Wao wamecheza fagia uwanja fainali. Na tunawaahidi sasa baada ya kucheza fainali msimu ndio tunaleta mwali. Yaani kuwaonyesha kwamba sisi hatubipu, sisi tunapiga. So wao na vibando vao vya jela wanakaa wanatamba tamba. Sasa hizi hao wanaenda kusimamia ndoa huko. Yaani mwenyekiti wa vilabu Afrika anaenda kusimamia ndoa. Kwa hiyo sasa hizi ukitaka kuoa bwana Mchome kama hujaoa, sawa, mpigie simu Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe ndio wakala. Sawa, kwa sisi kwetu tunaita mshenga. Ukishampa Ally Kamwe anapeleka kwa engineer. Yaani kama treni ya SGR, dakika 2 hujamaliza unapata mke, hata watatu.
Rahisi tu.
First tu engineer kawaweka ndugu zake Simba wakati wapo kule kwenye mkesha wa draw huko. Sawa, kule Qatar. Engineer rais wa vilabu yuko kwenye mkesha wa Hamisa Mobeto na Aziz Ki usiku wa zawadi. Kawapanga wachezaji wake pale kama wanafunzi wa chekechea mstarini. Anawaambia huyu hajaoa, huyu hajaoa, huyu hajaoa. Sasa rais wa vilabu sio rais wasiooa. Kwa hiyo ukitaka kuoa na muone engineer.
Sasa si ndio anawapa vijana mwenendo mzuri, kama ukitaka kufanikiwa ufanye nusra,
Usiku ule ni mkesha wa draw ya CAF Champions League na shirikisho, wakati yeye anawapanga wachezaji wake hawa hawajaoa.
kwamba yeye alitakiwa we
Alitakiwa awe kule. Huwezi kuwa rais uko hapa, kule kuko nani? Sawa. Rais wa shirikisho la CAF ni Motsepe, rais wa vilabu vyote barani Afrika ni Engineer Hersi. Maanake itakuwa awe kule. Sasa leo tunamuona kwenye usiku wa zawadi wa Hamisa Mobeto na Aziz Ki anawapanga wachezaji wake foleni, hawa hawajaoa na watambulisha kwenye ukumbi. Maanake yeye ni rais wasiooa. Kama hujaoa muone Engineer Hersi unapata mke. Yeyote Mtanzania asiooa, mapema sana piga simu Jangwani ama Salamanda, ikipokelewa tu mke ushapata. Mapema tu ushapata mke. Lakini wenyewe wenye mashindano yetu uliwaona, kaenda semaji Kaenda CEO Babla, ameenda kama wawakilishi wa Afrika Mashariki na Kati, lakini Ally Kamwe alialikwa kwenye draw ya AFCON ya timu za taifa, alialikwa. Unajua kuna kualikwa alafu kwenda kuwakilisha, vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa hiyo kaalikwa hata ukumbini ya kuingia, kaishia nje tu anaosha vyombo. Lakini Ahmed Ally anaonekana akiwa nje anaingia ukumbini na akiwa pale VIP anaonekana. Wewe ulimuona Ally Kamwe kule? Ally Kamwe kaonekana Terminal 3 wakati anaondoka. Si alidondokea Gongo la Mboto, ile ndege ilishia Gongo la Mboto au Kisarawe. Kwa sababu aliporudi hatujamuona, tunamsutia yuko KMC kule anaojua na Azam TV KMC. Sawa, mazoezini anasimamia timu mazoezini. Na kumbe kasharudi Ally Kamwe. Mbona kaenda na mbwembwe sana? Ukumbini hakuonekana. Kwa kumbe shughuli zao wanazoziweza hizi kusimamia ndoa. Hizi ndio shughuli zao. Kwa hiyo ukitaja mwenyekiti wa vilabu Afrika tutakukataa. Mwenyekiti wa watu wasiooa Afrika, Engineer Hersi na mshenga wake Ally Kamwe. Hao ndio cheo chao. Sasa hizi wanakaa huku, watu tuko kule kimataifa. Karudi jana Ahmed Ally hujamuona?
Nimemuona.
Si umemuona? Sawa. Sio wetu mpya ukimwacha Babla Gonzalez, Zubeda, karudi jana hujamuona?
Nimemuona.
Sasa wewe Ally Kamwe alivyorudi ulimuona? Au kuna airport nyingine ya ndani kwa ndani kwenye maandaki? Humu mwandishi haingii. Kwa hiyo wenzetu wapo hapa kwenye kelele. Lakini ukizungumzia football ni Simba Sports. Na maana nimesema kwamba Simba ni wifi ya nchi. Ikizima tu wifi ya Simba wote mawasiliano hamna.
Bwana Mnandi, asante sana.
Asante, nikutakia majukumu mema.
Nimeongea na Mnandi JR mwenye kofia ya Luta Continue, ametema cheche sana. Vile Chome 47, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kote tunafahamika @Nakivona Sport. Endelea kusubscribe, like na kucomment pale Instagram, nenda katufollow, endelea kupata taarifa mbalimbali. Tunakupa nguvu na City College Ilala Campus, Beje Logistics Company. Nyuma ya kamera ni Nixon Mtulo, mzee wa Red Card.